Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi kupitia kamanda wa polisi wa mkoa huo Awadhi Juma Haji limetoa taarifa matukio ya wiki, ambapo miongoni mwa taarifa hizo ni pamoja na kufariki kwa raia wa kigeni Peter Liske mwenye umri wa miaka 52, raia wa Ujerumani mwenye passport number CGN 4SFC17 aliyekutwa amefariki mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ndani ya chumba alichokuwa amepanga.
Kuna taarifa ya kifo ambayo iliripotiwa inamuhusu raia wa Ujerumani ambaye alifahamika kwa jina la Peter Liske mwenye umri wa miaka 52 ambaye aligundulika kufariki katika apartment zilizopo maeneo ya Kibweli Silver Sand, ambapo alikuwa amefikia au amepanga katika apartment hizo kuanzia tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka jana alipowasili hapa Zanzibar kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa hiyo alikuwepo katika apartment hizo hadi mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 1 za jioni, ambapo mwili wake uligundulika ukiwa au aligundulika akiwa amefariki ndani ya apartment hiyo, na mwili wake ulikutwa ukiwa umelala chini sakafuni, na aliyegundua tukio hilo ni mmiliki wa apartment hiyo aliyefahamika kwa jina la Jafari Hussein, na alibaini baada ya kutokumwona mteja wake takriban kwa siku nzima, ambayo huwa siku zote huwa ana ile tabia ya kuwaona wateja wake na nini, lakini huyo mteja wake kwa siku hiyo hakuweza kumwona siku nzima, akawa amepata mashaka, akalazimika kwenda kwenye hiyo apartment alokuwa amepanga majira hayo ya saa 1 za usiku. Aligonga bila mafanikio, akajaribu kuchungulia kwa madirishani bila mafanikio, ndipo alipoenda kuchukua ufunguo wa akiba na kwenda kufungua, na baada ya kufungua akakuta hilo tukio la huyo mteja wake akiwa amefariki, na baadaye alienda kutoa taarifa kituo cha polisi Bububu. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa, maafisa walienda kukagua tukio, na eneo la tukio pale alipokutwa marehemu, alikutwa kukiwa na kisu kidogo ambacho kinatumika kwa shughuli za jikoni, na kukagua mwili wake ilionekana ana jeraha katika mkono wake wa kushoto kwenye kiganja ambapo alijikata, akionyesha mshipa ule mkubwa unaopitisha damu ulikuwa umekatwa, lakini pia na shingoni. Lakini pia katika ukaguzi mwingine iliendelea kuangalia kuona ni vitu gani vinavyohusiana na tukio hilo, hakuonekana kitu kingine zaidi ya hicho kisu na dawa zingine ambazo ni za vidonge vilivyokuwa vimekutwa, inaonekana kwamba alikuwa anatumia, ambapo baada ya uchunguzi dawa hizi zilikuwa zinaonekana ni za kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo mwili huo wa huyo marehemu ulichukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi. Lakini inaelezwa katika tukio hilo au inaelezwa kwamba marehemu huyo aliwasili kama nilivyosema Zanzibar tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka jana, na alitarajiwa kuondoka Zanzibar tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka huu, kwa maana ya kwamba kifo chake kimetokea siku moja kabla ya yeye safari yake ya kuondoka. Eneo la tukio baada ya kukaguliwa, tulijaribu kuangalia pia zile CCTV kamera ili kuona kwamba isije ikawa labda kuna namna nyingine imefanyika ya kuweza kumdhuru huyo raia wa kigeni, lakini uchunguzi umeonyesha kwamba hapakuwa na mtu yeyote ambaye ameingia zaidi yake mwenyewe kwa kupitia CCTV kamera ambazo zinaonyesha kwamba marehemu alipoingia ndani na kufunga mlango hakuna mtu mwingine aliyeingia, labda mpaka hapo yule mmiliki wa hiyo apartment alipoingia kwa ajili ya kuona mteja wake na hatimaye ikabainika kwamba amefariki. Kwa hiyo hilo ndo tukio ambalo lilitokea na kuripotiwa.
Mwili wa marehemu upo katika hospitali ya Mnazi Mmoja na taratibu zingine zinafanyika kwa kushirikiana na ubalozi wa Jerumani, lakini pia mawasiliano yanafanyika na ndugu zake wa marehemu kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi na hatua zingine.
Aidha, ametoa taarifa ya matukio mbalimbali yaliyotokea wiki hii ikiwa ni pamoja na vifo, mauaji, ajali na hali ya usalama barabarani, huku akiwataka wazazi wanaoripoti kesi za unyanyasaji kutoa ushirikiano polisi na kuachana na tabia ya kumaliza kesi kiholela.
Nilielekeza mzazi au mtu yoyote atakayeripoti kesi ya udhalilishaji alafu tena ikabainika hataki kutoa ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kukwepa kwepa, nilielekeza wakamatwe na washtakiwe, kwa sababu kuna wengine wamegeuza hizo kesi hao mashahidi kwamba ni sehemu ya kujipatia kipato kwa kutaka kutumia jeshi la polisi. Wanakuja kuripoti alafu baadaye wanaanza kuelewana huko nyumbani na kupigana faini au kupeana adhabu za kumlipisha yule aliyefanya jambo hilo, kitu ambacho ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa napenda salamu ziende kwa hawa ambao hawataki kuja kuleta ushahidi, kutoa ushahidi kwamba tutapobaini kwamba hatutasita kukukamata, kukulaza ndani na kukupeleka mahakamani, ili ujue kwamba jeshi la polisi sio kichaka cha kuja kuleta kesi ambazo hazitaki kuendelea.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.